Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ikhwata alkiram, as'ada Allahu awqatakum bikulli khair. Karibu sana katika mazungumzo haya yetu ya leo ya nasaha fupi ambayo tunaichukulia katika babu huququl muslim ala akhihi almuslim, haki ya Muislamu juu ya ndugu yake Muislamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia haqqul muslim ala almuslimi khamsun wa fi riwayatin sittun, haki ya Muislamu kwa ndugu yake Muislamu ni tano. Katika riwaya nyingine zimekuja mpaka sita. Raddu salam, ijabatu da'wa, tashmitu al-atis, iyadatu al-marid, tashyi'u al-janaza, wa idha stansahaka fansahahu. Hizi ni tano mpaka sita. Yani ya kwanza, akikupa salamu ndugu yako Muislamu usifunge mdomo, muitikie salamu. Raddu salam. Akiwa ni mwenye kukuita na kukualika katika labda walima au amekualika tu, bwana, nyumbani kwangu nakualika, nataka uje siku fulani, itikia mwito. Maadamu anakualika katika kitu ambacho sio cha haramu, basi ijabatu da'wa ni wajib, kuitikia mwito ni wajib. Unajua, mara nyingi sana tunaalikwa katika harusi, nikah, walima, chakula cha mchana. Haina maana kwamba sisi hatuli majumbani kwetu wala hatupati chakula kizuri. Mimi mke wangu anapika vizuri, hata sipendi chakula cha mtu yoyote mwingine zaidi yake. Lakini ukiacha chakula chake kwenda katika hall kushiriki kula sahani moja watu wanne, ile ni kumheshimu yule ambaye ametualika. Lakini cha zaidi zaidi ya heshima yake ni kutekeleza haki ya Muislamu juu ya ndugu yake Muislamu, kwamba ijabatu da'wa, kuitikia mwito, nimekualika njoo na chakula cha mchana cha harusi au walima kama tunavyoita, basi unaelekea. Na kama ni mgonjwa unamzuru, ni haki yake. Yani haya mambo yote ni haki yake ndugu yako Muislamu kumfanyia, kurudisha salamu, kuitikia mwito, kwenda kumfanyia ziara kama anaumwa. Na hizi pamoja na kwamba kwenda kuangalia wagonjwa ni haki ya Muislamu kwa Muislamu mwenzake, lakini pia unapata faida kubwa sana ya kureview maisha yako na kujitizama tena upya. Anasema mmoja wenye kusema, wenye hikma, anasema ukitaka kujua thamani ya afya, nenda kamkague mgonjwa, hususan nenda mahospitali kule ukawatizame wagonjwa. Utakuta huyu hana kiungo hiki, utakuta jicho huyu hana, utakuta huyu kilema vile, utakuta huyu afya imezorota kiasi fulani, utakuta huyu sasa hivi anapigwa inashi zile, anapigwa zile za kumshtua moyo umetawakafu, utakuta huyu yuko ICU, utakuta huyu anazaa, utakuta huyu amekufa, utakuta huyu, yani kila mmoja amepewa mtihani wake. Wewe alhamdulillah ni mzima, unaruka ukiruka. Pale ndipo utakapokuwa unajua faida ya kile ulichokuwa nacho, kwa sababu an-ni'ma tu'raf inda fuqdaniha, you don't know what you have until you lose it. Hujui thamani ya kile ulichokuwa nacho mpaka ukikose. Na kila wakati kuwa nacho kile kitu au neema ile, basi inakusahaulisha mpaka umuhimu wako, umuhimu wake. Unaona kama ulizaliwa nayo vile neema ile, unaona kama ni haki yako ya msingi ambayo haiwezi kuondoka, lakini siku ikija ikiondoka, ndipo utakapojua kwamba kumbe ilikuwa ni Mwenyezi Mungu amekufanyia ihsani kubwa kukupa kitu kama kile. Lakini pia tashyi'ul janaza, mtu kusikia mwenzake amefariki akaenda akamzika, na lile janaza ukalibeba ukaenda naye mpaka pahala pa kuswaliwa ukamswalia na ukamzika. Na hapa natoa tanbihi, watu wengi sana huja na majeneza mpaka misikitini, alafu wakaliacha jeneza wao wakaliangalia kwa mbali wakiwa nje ya misikiti au katika sehemu za kuswalia, wao wakaepuka, wakalisubiri likaswaliwa, alafu wakalibeba tena wakalipeleka. Ina maana ile kuswalia yeye kaona kwamba haina umuhimu wowote, kumbe ile ni muhimu sana, na ndiyo kumzika hasa, kwa sababu hinama Tukhlis lahu dua, ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotufundisha, na vile vile ndiyo Muislamu mwenzetu anachokihitaji baada ya yeye kuondoka duniani. Ile roho almayit kalghariq, maiti ni kama mtu amezama baharini, anasubiri kuopolewa. Kwa hiyo kuopolewa kwake ni kuombewa dua. Istaghfiru li akhikum wasalu lahu tathbita fa innahu alana yusal, mstaghfirieni, muombeni msamaha ndugu yenu. Akhlisu lahu dua, imekuja katika baadhi ya riwayat katika wakati wa kumsalia. Zote hizi anahitaji dua. Idha mata ibnu adama inqataa amaluhu illa min thalathin: sadaqatin jariya, ilmin yuntafau bihi, au waladin salihin yad'u lahu. Anahitaji dua huyu sasa hivi, hakuna kingine kikubwa anachokihitaji. Sasa pale unapokuja na jeneza ukaliacha msikitini, wewe ukatoka nje ya msikiti unatizama anavyoswaliwa, hukushtuka wewe na kifo, utakwenda kushtuka na kitu gani? Hapa ndo pahala pa kubadilisha na wewe maisha yako. Ulikuwa huswali ukasema kuanzia leo nasali, kwa sababu who is next? Baada ya huyu kuondoka, pengine mimi sahibu yangu huyu, mimi na yeye umri sawa sawa, lakini leo ameondoka, kesho inaweza ikawa mimi. Mimi nimetanguliza nini? Umejifunza nini? Maanake matukio yote haya yanayotokea katika hii dunia tunajifunza. Kwa hiyo tunaambiwa i'tabir min akhika, chukua mazingatio kwa ndugu yako. Wala ya'tabiru akhuka bika, wala mwenzako asichukue mazingatio kutoka kwako. Wewe patiliza, usome kutoka kwako kwa mwenzako, uangalie na ujue kwamba kama ilivyotokea kwa huyu inaweza ikatokea na kwangu vile vile, kwa sababu maiti hawa tunaowapeleka, kanu kama kuntum wasatakununa kama kanu, yani walikuwa kama mlivyo nanyi mtakuwa kama walivyo. Yani maana yake ni kwamba wao walikuwa wazima kama sisi, wakikaa labda katika kazi zao kama hivi, wakiwa na matumaini kwamba kesho mimi kuna jambo fulani nalifanya, na wao walikuwa nayo ambition hizo na matumaini hayo, wakasema mimi bwana 2025 itakuwa ndo mwisho wa mambo yangu, nitakuwa nimeshaukata waya. Wote walikuwa na vitu kama hivyo na mipangilio, lakini haikufika 2025 wala 23, wameondoka katika dunia, hawakukamilisha goal zao, hawakuachieve mambo yao. Wao walikuwa kama sisi na mipango mbalimbali. Hao wote tunawapeleka tuliowazika, hao walikuwa na vision na mission, lakini wameziacha. Wasatakunu kama kanu, na nyinyi mtakuwa kama wao. Na sisi pia kuna mambo tumeyapanga, yapo tutakayoyakamilisha, lakini yapo tutakayoyaacha. Hatujui ni leo, ni kesho, ni kesho kutwa. Kwa hiyo haya yote tunayoyazungumza katika nasaha ni mambo muhimu sana ya kuweza kujibadilisha watu maisha yao haraka haraka. Hinama ya'tabiruna biman hum ghairu, watu wanapokuwa wanazingatia kwa watu wengine ambao sio wao. Kwa hiyo haqul muslim kumchukua ukambeba ukamsalia ukamzika, tashyi'ul janaza. Na ukibeba janaza unapata qirat. Qirat, Mtume alipoulizwa nini maana ya qirat, wa kubeba janaza likapelekwa mpaka likasaliwa mpaka akazikwa, unapata qiratani. Akasema mithlu Uhudin, ni kama mfano wa mithlu jabal, ni kama mfano wa jabali, thawabu nyingi kama jabali, yani miji thawabu mingi, ndo qirat. Hizo ni fadhila za kubeba maiti, ukienda ukamsalia na mpaka akaenda akazikwa. Qiratani, unapata majabali mawili ya thawabu. Katika haki ya mwisho, wa idha stansahaka fansahahu, akikuomba nasaha mpe nasaha. Na vijana wengi wameomba nasaha mbalimbali katika maisha. Kwa hiyo kipindi hiki hasa au mada hii ambayo ninaizungumza ni kipindi endelevu ambacho maana yake kinasema hayatuka qissatuk. Tumekianza hiki kipindi katika wiki iliyopita kwamba maisha yako ndiyo story yako, your life is your story, fattakhidh laha unwanan jamilan. Kama hayatuka ni qissatuk au qissatuka hayatuk, Life yako ni story yako, basi itengezee heading nzuri, anwani nzuri. Ikiwa maisha yako ni qissa turwa tutla tunshar baina nnas, ni qissa kitasomwa. Unaona, leo sisi tuna kipindi chetu hapa katika television ya Soma TV, tunamzungumza Mtume Muhammad, kisa cha Mtume, yani siratun nabawiya. Ile ni CV ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na si yeye tu, kuna kisa cha Nabii Adam, kuna kisa cha Nabii Nuh, kuna kisa. Hivi vyote tutakwenda kuvizungumza. Kwani tunavizungumza hivi vitu tunawasoma hawa? Kwa sababu waliishi wakatengeza CV zao na maisha yao. Kuna visa vya Khulafa ur-Rashidun, makhalifa wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nao vile vile waliishi wakaishi maisha yao. Sasa na kuna wengine wana historia mbaya, mikono yao imejaa damu, dhulma, wananuka fedheha za kuua na kumwaga damu bila ya haki. Visa vyao pia vimepokelewa na vimesomwa, lakini kwa aibu kubwa na kwa watu kila wakisikia habari zao wanasikitika kutokamana na yale ambayo kidogo. Wewe ni mtu ambaye unaweza ukabadilisha mambo, ukaweka historia. Umma unaweza ukanusuriwa kwa mtu mmoja tu. Wewe mtu mmoja unaweza ukaweka mabadiliko makubwa. Usijihisi mdogo wala huna nguvu. Anasema mtu mwenye kujihisi mdogo hawezi kufanya mabadiliko yoyote, hajawahi kulala usiku na akaumwa na mbu. Kama ushawahi kulala usiku mmoja ukapigwa misumari ile na mbu, alafu ukamtizama mbu mwenyewe, hapo utafahamu kwamba kumbe hata mdogo anaweza aka make difference ambazo zinaweza zikawa ni zenye kusomwa. Umeshawahi kwenda pahali ukalala, ukiweka tu kichwa chako unawasikia wanakuja, alafu wanaanza kupiga zile nyimbo zao na kukupiga misumari, ukaa usiku kucha wewe unajipiga hivi tu mpaka asubuhi. Ukitizama vidudu vyenyewe ni vidogo, kikija hadi unaweza kikaenda mbali sana, lakini wamekukeshesha, wamekufanya usilale. Sasa kama yeye amefanya tofauti ya mambo kati yako wewe na usingizi ukawa umepaa, wewe kwa nini unajidharau kwamba huwezi ukafanya mabadiliko? Unaweza, tena unaweza sana, kwa sababu wewe ndo mwenye kufanya mabadiliko hasa. Muangalie Qaqa ibn Amr radhiyallahu anhu, huyu mwanajeshi huyu, watu walikuwa na muhesabu yeye mmoja ni sawa sawa na watu 1000. Katika jeshi la Mtume sallallahu alayhi wasallam kulikuwa kuna watu yuaduna bi 1000. Mmoja alikuwa Sayyiduna Khalid ibn al-Walid. Khalid ibn al-Walid alikuwa anaambiwa yeye mmoja tu ni kama watu 1000, na huyu mwingine Qaqa ibn Amr alikuwa yeye mmoja tu anaonekana kama ni watu 1000, mpaka siku Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq alipokuwa ameletewa habari kuhusu jeshi la Kiislamu kwamba limezidiwa na hakuna katika jeshi ambalo lilikuwa katika hatari kama hilo linaweza likasagwa sagwa na Warum. Mambo ni makubwa huku, tuletee madada na najida, tuletee wanajeshi wa ziada. Abu Bakari akapeleka jeshi, lakini jeshi la mtu huyu mmoja tu, kampeleka nani? Qaqa ibn Amr na barua yake. Waislamu wanasubiri kuona ngamia na mafarasi wanatiririka kutoka Madina, jeshi linakuja nyongeza kulikabili jeshi la adui. Wanamwona mtu mmoja kwa mbali, huyo anakuja. Hii ndo ziada ya wanajeshi tuloomba hii. Na kiongozi alikuwa Khalid pale ibn al-Walid. Khalid alipokuja yule bwana akampa barua, alam yursil khalifatu rasulillahi siwak, hey bwana we, hujatumwa na mtu mwingine, niwe peke yako? Asema bal arsala ma'iya risalatan, siko peke yangu, niko mimi na barua hii hapa. Barua ikifungua, nasema ya Khalid, idha qara'ta risalati au idha wasalatka risalati hadhihi fala'allaka ta'jab liannani arsaltu ilayka rajulan wahidan huwa al-Qaqa ibn Amr walakin uqsimu laka billah inna jayshan fihi al-Qaqa ibn Amr lan yahzimahu ahad. Khalid, utashangaa kwa sababu nimekuletea mtu mmoja, lakini nakuapia jeshi atakapokuwepo huyu bwana anaitwa Qaqa ibn Amr, hilo jeshi halishindwi na mtu.
Wakafunga barua, wakaingia kwenye mapambano, wakasambaratishwa maadui wa Waislamu kwa jeshi alilokuwa anashiriki Qaqa ibn Amr, kwa sababu kila anapokuwa watu wamepanga njama kumaliza kiongozi wa Kiislamu, Qaqa alikuwa karibu, anawamaliza, anawamaliza, anawamaliza. Mtu mmoja ame make difference ambazo zimekuja likawa mambo watu wanajionea tofauti hii imefanywa na mtu mmoja. Sasa wewe unaweza ukaleta difference ambazo zitaweza kupambanua kati ya hiki na kile. Hivi ndivyo ambavyo mtu unatakiwa ujiamini na utengeze historia yako. Hayatuka qissatuk, maisha yako ni kisa chako, ni historia yako. Fattakhidh laha unwanan jamila, yani ittakhidh liqissatika unwanan jamila, tengenezea kisa chako hiki anwani njema. Mfano, huyu ni Edi Taimur, lakini ni mtu ambaye alikuwa mkarimu sana katika nchi ya Zanzibar. Ni mfano tunapiga ndo heading yako. Au huyu hapa ni Sudi, yeye alikuwa mtu mpole sana, akiwahurumia maskini, akiwalisha mayatima, akiwahurumia wajane. Vitu kama hivi vinakuwa sio kila mtu anasifiwa navyo, inabakia kama anwani ya mtu. Mimi nawajua baadhi ya watu wanaitwa baba wa mayatima. Jina hilo, jina lake mimi simjui, namjua kwa jina hilo tu, baba wa mayatima. Yani ni mtu ambaye anajishughulisha sana na mayatima. Kazi yake yeye anatafuta pahala palipokuwa yatima kaachwa, anamchukua yeye, anaenda kamlea, anamchukua mpaka amejulikana, anaitwa baba wa mayatima. Subhanallah, jina lake hilo. Lakini vile vile kuna watu wanaitwa chinja chinja, kuna watu wanaitwa zoa zoa, kuna vitu kama hivi vinafanya wewe unatajika, na siku ya Kiyama utatajika kwa majina yako. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametusimulia kwamba watu wataitwa kwa majina yao. Ndio maana akasema hasinu asmaa auladikum, yafanyeni mazuri majina ya watoto wenu. Siku ya Kiyama mtu ataitwa kwa jina lake na majina na hata mbinguni kule, wakati roho imetoka hapa ulimwenguni, malaika wanapokuwa wanaisubiri katika tashyi'i ya roho ile, wanasema kuna harufu nzuri ya roho ile ya mtu mzuri iliyotoka. Kisha watu watakuwa wanauliza malaika huko, ruhu man hadhihi, jamani, mbona kuna nukia mno leo hii, roho ya nani? Fayuqalu ruhu fulan ibn fulanin bi ahabbi asmaihi, msema hii ni roho ya fulani mwana wa fulani kwa majina yake mazuri, allati kana yuhibbuha fi dunya, yale alikuwa akiyapenda katika dunia. Basi inakuwa ameburudika kabisa, katengeza maisha yake. Sasa maisha yako unatakiwa uyatengeze vizuri, kwa sababu ndio umri wako wa pili. Ahmad Shauqi anasema daqatu qalbi almar'i qailatun lahu innal hayata daqaiqun wa thawani farfa linafsika qabla mautika dhikraha fadhikru lilinsani umrun thani. Mgongo wa moyo, daqatu qalbi almar'i, moyo unapogonga huwa unagonga kama saa, kwa maana kwamba una ujumbe huu moyo unakwambia innal hayata, hakika uhai, daqaiqun wa thawani, ni kama vile saa, dakika na sekunde. Farfa linafsika qabla mautika dhikraha, sasa fanya nini? Inyanyue nafsi yako, itukuze nafsi yako, ilee nafsi yako, ipendezeshe mambo mazuri, ichunge nafsi. Farfa linafsika qabla mautika dhikraha, tengeza, ndo hapa, tengeza historia yako, tengeza maisha yako. Irfa linafsika qabla mautika dhikraha, ipate utajo wa juu, utajwe vizuri mpaka watu waseme kama ilivyosema, wajabat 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 ma wajabat wajabat lahu aljanna. Kwa sababu nini? Kaita wa kaita wa kaita, kulikuwa hiki, kulikuwa hiki, alifanya hivi, alikuwa hivi, alikuwa hivi. Watu wanaisoma na kuitaja historia yake yule mtu kwamba huyu amefanikiwa.
Lakini pia isije ikawa mustarahun, huyo mtu aliyekufa leo, watu wamepumzika naye. Kuna mustarihun wa mustarahun, kuna aliyepumzika na kuna watu wamepumzika naye. Usije ukawa miongoni mwa watu ambao utakapoondoka katika hii dunia kutakuwa kuna sherehe nyuma yako kwamba alhamdulillah, leo mbuyu umeng'oka, leo lile jambazi tutapumua, angalau kuku wetu watastirika au watapumzika, au watoto wetu, au watu wanakuombea mabaya kwa sababu ya kule kuwatia huzuni kila wakati. Unawaliza watu mitaani, unawakera watu mitaani, unawaudhi watu kwa tabia zako. Una mambo ambayo watu yamewafika hapa, hawasemi tu makhafata sharrik, hawakuambii kwa sababu wanaogopa shari zako, lakini kwa kinyume, kwa kimya kimya wana utakufa lini tupumzike, ndo wanakuombea hivyo. Kwa hiyo ukifa unakuwa mustarahun, watu wamepumzika. Kama utakuwa mwema wewe ni mustarihun, mustarahun anhu, wewe mwenyewe utakuwa umepumzika. Kwa ajili hiyo, ndugu yangu, kijana mwenzangu, mambo ya kufanya ni kuandaa vizuri CV yako, ujue pahala pa kukanyaga. Farfa linafsika qabla mautika dhikraha fadhikru lilinsani umrun thani, kwa sababu ile kusemwa vizuri, kutajwa tajwa kwa wema kwa mwanadamu ni sawasawa na umri wake wa pili. Nasema mata qaumun wama matat fadailuhum wa asha qaumun wa hum fi nnasi amwatu. Kuna watu wamekufa lakini bado wako hai, na kuna watu wako hai lakini wamekufa zamani, hata kama wao wanatembea. Wadhul jahli mautun qabla, anasema wadhul jahli mautun, watu waliokuwa hawakusoma, wajinga, waliokuwa hawajapata kujifundisha na kuendelea kujiweka uhai katika elimu, kwa sababu anasema annasu mauta wa ahlul ilmi ahyau. Imam Ali ibn Abi Talib, wadhul jahli qabla almauti mautun li ahlihi wa ajsaduhum qabla alquburi quburu. Jahil kabla ya kufa huwa amekufa yeye mwenyewe kwa sababu ya jahili aliyokuwa nayo, na mili yao kabla ya kutiwa makaburini, huo mwili ni kaburi. Hiyo roho iliyokuwa katika mambo hayo inakuwa inaishi katika jahala, iko katika kabri hata kabla ya kutiwa mwanandani. Kwa hiyo haya yote tunayasema kwa kuhimiza vijana wetu, watu wetu wabadilike, watoke katika hali waende katika hali nyingine, tutoke katika daraja hii, kutoka katika baya twende katika zuri, tutoke katika zuri twende katika zuri zaidi. Ndio maana nasema hayatuka qissatuk. Insha Allahu taala, njoni katika kipindi kingine tuone miongoni mwa nyenzo ambazo tunaweza tukazifanya ili kutengeza qissatu hayatina ni nyenzo gani, kwa sababu almar'u hadithun ba'dahu, mtu huwa ni stories baada ya kuondoka. Nimemsikia mzee Mwinyi, mheshimiwa rais mstaafu, kuna clip moja akisema maneno kama haya, anasema mtu huwa ni historia tu, basi kuwa historia nzuri kwa watakaokuja kusimuliwa. Ndo huyo msemaji alisema almar'u hadithun ba'dahu fakun khaira hadithin liman waa, mtu huwa ni hadithi baada ya yeye kuondoka. Wewe ukishaondoka umewaachia watu huku gumzo, alikuwa vile, mbona simjui ni nani? Umjui, msome pahala fulani au nenda pahala fulani, msikilize mtu fulani. Hadithun baada, watu wanataka kujua ulikuwaje. Fakun khaira hadithin, kuwa stori nzuri kwa watakao sikia na kusimuliwa. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.